Utii na uadilifu. Mimi naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wadhifa wangu kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Agnes Dickson Shelembi ni hakimu mkazi mfawidhi Mahakama ya Mwanzo Songea Mjini. Kwanza napenda niwapongeze. Najua mmepitia mchakato mkubwa, mmeanza zoezi muda mrefu, lakini wagombea walikuwa ni wengi, si ndio? Lakini wananchi wakawakubali nyinyi, wakawaamini nyinyi. Kwa hiyo naomba mjipongeze. Baada ya kuwapongeza, binafsi naomba niwasihi ya kwamba katika majukumu yenu mwende mkatende haki, ukafate katiba, sheria, kanuni na utaratibu. Ukifanya hivyo utakuwa na amani maisha yako yote. Hata yule mwananchi ambaye amekuchagua hatojuta kwamba kwa nini nilimchagua fulani, lakini utasaidia hata ngazi nyingine za uongozi kuwa na amani, kwa sababu nyinyi ndio mnaishi na wananchi kwa ukaribu zaidi. Kiongozi ukiwa mtiifu, ukawa unaleta amani kwenye eneo lako, viongozi wengine watafanya kazi vizuri. Usifanye kazi kwa upendeleo, usifanye kazi kwa huba katika matendo yako ya kazi.
Mitaa 94 yote ilienda Chama cha Mapinduzi, lakini kwa kundi la wenye viti wa mitaa, lakini kwenye kundi wanawake pia hatuna chama kingine ambacho kilipata nafasi isipokuwa ni chama cha CCM. Upande wa wajumbe mchanganyiko hali kadhalika ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tunapoongea hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi zote ambazo tumezisema, lakini kwa mitaa yote 94, awali utakumbuka tulikuwa tuna mitaa 95, lakini baada ya tangazo la serikali kutoka likatupa mitaa 94. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulianza safari na hii safari ilikuwa haihusishi ofisi ya mkurugenzi tu au watendaji wa serikali. Hii safari ilikuwa inahusisha ushiriki wa vyama mbalimbali, chama cha CCM, Chadema, TLP, UMD, UDP, TLP, ADA-TADEA, Demokrasia Makini na AFFP nafikiri nao walishiriki, na mpaka kura zinapigwa juzi na wenyewe walishiriki, na matokeo, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanafahamika. Lakini mko hapa, tuwe na 4R, tuwe wastahimilivu, tuvumiliane, usitumie stori za mwenyekiti aliyekuwepo, si ndio? Ingia ofisini, fanya kazi na mtu, ndio utajua mapungufu yake, alafu tuwe na uvumilivu na kuelimishana, kwa sababu hata wewe haujakamilika, si ndio? Ofisi zetu tunataka ziwe sehemu za amani. Ofisi za umma ni ofisi za furaha, ofisi ambazo tunatumia masaa mengi kuwepo pale, lakini roli ya mwenyekiti sio ya kukesha ofisini, sio ya kushinda ofisini. Roli yako ni yeye, unaenda unatimiza wajibu wako, unaondoka zako, unaenda kwenye shughuli nyingine. Ndio maana hata ile fomu ilisema uwe na kazi ya kufanya, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo naomba nilisisitize. Kuna mafunzo tutakuja tulikazie vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ninataka nifanye mabadiliko, na nilivumilia kidogo, nikasema mabadiliko mengi yanawahitaji nyinyi, na mimi nina imani kwamba mlivyokuja hivi mmekuja na nguvu mpya. Hata kama ulikuwepo, maana yake wewe ni mpya, ndio maana tumekuapisha leo. Sasa kuna mabadiliko tunataka tuyafanye. Mji wetu huu tunataka uwe msafi. Sasa hauwezi kuwa msafi kama mwenyekiti wa mtaa hatanisaidia, kwa sababu ili mtendaji aweze kufanya kazi anahitaji wajumbe wake wale wote ambao wanaongozwa na mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunataka tuboreshe usafi wetu na tuwe wa kwanza. Yaani hiyo ndio kusudio langu. Mapato yetu yanatoka kwenye mitaa.
Bila ushirikiano wa hawa sitaweza. Kuna watu wanafanya biashara huko hawana leseni, hawana nini. Tunataka kila mtu alipomegewa kwa kipande kake kale. Tukiweka mfumo mzuri tutawatambua haraka waweze kulipa na tuwe tuna hela ya kufanya mambo mengi.
Kwa majina ninaitwa Peter Matias Mwinuka, maarufu sana Chakanga. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kata ya Mji Mwema, mtaa wa Pachane A. Ninawashukuru sana wananchi wa Pachane A, lakini namshukuru mheshimiwa diwani, namshukuru pia mheshimiwa mbunge, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha wengi, kwamba sisi tumechaguliwa kama wenyeviti wa mitaa tayari kwa ajili ya kumsaidia rais kwa ajili ya kuleta maendeleo. Ninaahidi kwa moyo wangu wa dhati kabisa nitakwenda kuwatumikia wananchi pasipo na ubaguzi, lakini nahakikisha tutakwenda kusimamia maendeleo yote tutakayokwenda kuyaibua ndani ya serikali yetu ya mtaa.